In the country, isn't it? All those who made money, I included, we did it during the reign of Mwai Kibaki. Not a single day did he brag and boast to the people of Kenya of how educated he is. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is a benefit of education. So I was thinking about it last night as before I slept, and I analyzed at how educated this man is, with all his degrees, and there are many, and I came to this conclusion. Yes, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain. With those few words, I want to say asanteni sana. Pole mchungaji kama nimeinject sana, lakini unajua hao Wakristo pia ni Wakenya, lazima tuambie nini? So mtaniombea, mtaniombea. Niko na timu kubwa sana. Let me just introduce them. We will not want them to speak. Wataongea kwa barabara. Tutachapa mikutano sita saba kabla tufike Nairobi. Unajua lazima tuongee na watu wetu. And me, I don't pay anybody to come to my meetings. I talk to organic crowds. Wale wakitaka kuongea na watu wanaweka chini ya hema, kila mtu 5,000 5,000, wanaongelesha hawa. Inaingilia kwa hii sikio, inatokea kwa hii. So you leaders mtaongea barabara, ndio turudishe service vile inatakikana. We have many leaders. Nikikutaja unasimama, mnampigia makofi. The Honorable Warui Kinanire, Deputy Governor, Nyeri. Thank you. The Honorable Cleophas Malala, Deputy Party Leader, DCP. The one and only Gitungati from Kiambu, Senator Karungo wa The Iron Lady of Rift Valley politics, mama wetu, shangazi, the Honorable Jane Kihara, MP Naivasha. Na ni mtoto wa hapa Mutadhini. Alizaliwa hapa, akatafuta bwana Gatundu, akaenda kutafuta shamba Naivasha. Huyu mama amejipanga. Eh? Unajua nyinyi sasa shida ya sisi watu ya Nyeri, na niko na shida moja. Wewe unaolewa kwa neighbor. Sasa mimi naenda hasara ya kura. The Honorable Member of Parliament for Tetu, Geoffrey Wandeto. The Honorable Member of Parliament for Mukurweini, the Honorable Kaguchia. Kuna kijana anaitwa King'ori, he wants to be the senator of Nyeri. Tuko na mrembo Nyarari, anataka kuwa women rep wa Nyeri because the seat is vacant. The Honorable Anita Thumbi. Pale kwetu Mathira, I hear the people told me the seat is vacant yesterday. The Honorable Dominic Muraya want to be member of parliament kwa Mathira. Pale Othaya, I hear the seat is vacant. Iko kijana mzuri, the Honorable Edmund Gathiru, he wants to be the MP for Othaya. Pale Mathira tena, hey, the Honorable Gachuru Kawanjiku want to be the MCA Iriaini. Na hii ma-Gen Z wako sawa.
Yeah, these Gen Zs are going to give wazee a run for their money. Haya. The Honorable Wangui Gatere also wants to be the women rep for Nyeri. Hey, hii iko kivumbi. Another women rep representative for Nyeri. Wangu Mathenge anataka kuongoza wamama wa Nyeri. Pale Tetu pia. James Kanyago wants to be, no, Dr. Muchemi wants to be the member of parliament for Tetu. Anataka kung'ang'ana na huyu wa Ndeto. Mung'ang'ane kwa nomination, munipatie mtu mmoja. Bwana James Kanyugo is a majority leader of the Nyeri County Assembly and the MCA for Mahiga Ward. The Honorable Patrick Ngunjiri want to be the member of parliament for Othaya. Huyu mrembo anaitwa Mheshimiwa Wanjira wa Mavati. She wants to be the member of parliament for Mathira. The Honorable Watson Weru, the MCA for Karatina. Roba wa Basari anataka kuwa mjumbe wa hapa Nyeri Town. Wapi Roba wa Basari? Wow. Honorable Lodrick Githua. Ako wapi Githua? Okay. Simon Mbogo. Ako wapi MCA wa Rware Ward pale town? Yes. Honorable Taiti, MCA wetu pale Kamakwa. Honorable Emma Wangui nominated. Honorable Lucy Wanyitu nominated. She's our rep in Nyeri for PWD. She does a good job. And then tuko na nani mwingine? I think that's about it. Huyu Box anataka kuwa MP wa Nyeri Town. Na upunguze kizungu. Kuna jamaa anaitwa Usikamake anataka kuwa governor wa Nyeri. Na tuko of course na Wanyaga, former mayor, is our coordinator wa DCP. Thank you very much. Sorry, mchungaji, nimechukua too long. Tunataka tusikie neno na tumeshukuru. Mtasalimiana? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mgokari? Eh? Nikiita nyinyi? God bless you and thank you very much. I love this church, especially those kids. Hawa watoto ni wazuri sana. Nitakuja kuwaona Disemba. Mnataka nikuje? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.